Mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu hachezi nje ya mambo haya matatu. Lakini aliyeumbwa na Mungu ameamua kurithi tabia za shetani, basi hucheza nje ya haya. Lakini yule ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu anazunguka kwenye mambo haya matatu. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, na mwanadamu huyo anatambua kwamba Mungu yuko, hucheza ndani ya mambo matatu. Soma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 2 ya mstari wa 24. Anasema mwanadamu hapati jema kupita kula, kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Hayo nayo naliona ya kwamba hutoka mkononi mwa Mungu. Mwanadamu hapati jema kupita kula moja, kunywa mbili, kuiburudisha nafsi yake kwa mema. Sio kuiburudisha nafsi yake kwa kwenda disco, kwenda kuzinizini ovyo. Huko sio kuiburudisha nafsi yako, huko ni kuikomoa nafsi yako. Lakini mwanadamu hachezi ndani ya mambo haya matatu: kula, kunywa, kuiburudisha nafsi yako. Unaamua nikaiburudishie wapi ambako Mungu atafurahia kuniacha duniani? Wapi ambako Mungu, yani nikienda Mungu atacheka, yani ataona vema kuniweka duniani. Sio wapi ambako nikienda kucheza fulani mpenzi wangu ataniona nina unafuu, yani mimi ndo mzuri, ndo mjanja wa mjini. Kwa unakuta unakula ndio, unakunywa ndio, lakini wengi wenu mmefeli kwenye kuiburudisha roho yenu katika mema, kushughulika na jambo jema. Ukiliona jambo jema ama baya, kulizungumza ama kutenga hicho kitu kwamba hapa hautakiwi kupita. Kwa sababu na anasema hapa mhubiri kwamba naliona baraa chini ya jua, kwamba ni mwanadamu kawekewa hiyo milele ndani yake, lakini kwa jinsi asivyoweza kuivumbua hiyo milele, utaisoma mwenyewe, utaendelea sura ya 3, kwa jinsi asivyoweza kuvumbua. Sasa ukiangalia ulimwengu huu ambao Mungu katuacha, katufanya makusudi, katuagiza tufanye mambo haya matatu: kula, kunywa, kuiburudisha nafsi yako kwa jambo jema, kwa mambo mema, si kwa mambo mabaya, si kwa mambo ya uonevu, si kwa mambo ya usingiziaji, si kwa mambo ya hovyo hovyo, uzinzi wa hapa na pale, ama sijui si kwa mambo hayo. Hapati jema kula, kunywa na kutenda mema alimadam yuko duniani, ili Mungu mimi nifurahie kwamba niliweka dunia. Sasa hizi, yani unajua watu kadi unavyopata pata sana fedha ndivyo ambavyo akili inaweuka sana ya kumtaka Mungu. Unajua mafanikio hayaanzii bilioni 1, hayaanzii bilioni 10. Mafanikio yanaanzia kile kitu ambacho hukuwa nacho umekipata leo. Hapo ndipo Mungu anapoanza kukuangalia, je, utafanyia nini hicho kitu? Sio kule unakowaza wewe kwenye mtaji mkubwa. Hata hapo hapo, kwa sababu hata mlevi wa mataputapu naye akipata 500 siku hiyo, alalala, unakuta yani ananesa tumo barabarani nini, ana 500 mfukoni. Kwa hiyo mafanikio ni kile kitu ambacho hukuwa nacho umekipata. Kwa hiyo niseme kwamba mwanadamu hachezi ndani ya mambo haya matatu. Sasa Biblia inazungumza pia katika Kumbukumbu 8 mstari wa 11, anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake na makundi yako ya ng'ombe, yani utakapokuwa umefanikiwa mambo kadha wa kadha, anasema usije ukanisahau. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usimsahau utakapojenga nyumba yako nzuri. Huku moyoni kunasema Mungu, yani mimi nikijenga tu, yani mimi Mungu nitakuwa nakushukuru kila wakati. Haya, umetoka kwenye nyumba ya kupanga umejenga. Je, unamshukuru kila wakati? Unawaza kuongeza mke wa pili? Unawaza na wewe kutoka kwa huyo mme uende na wewe ukajengewe nyumba? Unakuta yani ukipata Vitu vichache vichache tu, yani tu jitu tu ambato hukuwa nato. Unakuta tu, ukifanikiwa tu kidogo tu umepata, basi unakuta unajisahau kabisa. Yani unajiona ni mimi, la, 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 mimi hivi mimi. Ukiweka na stiki mdomoni sasa, yani nisema sijaja nayo, ukiweka na stiki mdomoni sasa ndo unajiona kabisa ni wa mjini. Kama ni mtu ambaye ulikuwa huna kazi, umepata kazi yoyote, basi we ni kutikisa mguu muda wote, upo kwenye bia, unamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika hali ya utumwa, hali mbaya ambayo ulikuwa unasema mimi nikija kufika pale nitafurahi, mimi nikija kufika hapa yani mimi sijui yani siku hiyo itakuwaje, nitamshukuru Mungu sana. Kwa unakuta yani vitu vingi unavyovifanya unavifanya kwa sababu ya tumafanikio twa uongo uongo twa hapa na pale. Yani hata ukiwa na bilioni 10 tumafanikio twa uongo uongo, kwa sababu mwanadamu hapiti ama hapati jema kupita kula, kunywa na kutenda mema. Cha kwanza hicho, tenda mema. Ukimwona mwanadamu mwenzio anaonewa, basi pale simama umsaidie. Wasitutenge hivi kama maji na mafuta. Watu wa Mungu wanatutenga, tunakuta tunaanza kutengana hivi hivi. Sio sisi mtusaidie katika kesi tulionayo. Yani tunaanza kutengana mwanadamu saizi. Ndio maana unakuta akipatikana ni mtu ambaye hana uwezo kwenye jamii ama kwenye kijiji chenu mlichopo, hana uwezo hata wa kuchangia hizo fedha zenu za umoja, sijui wa kuzikana, sijui umoja wa nini. Mtu asipokuwa nayo unakuta mnamtenga kabisa. Siku akipata na shida ya msiba mnatenga kabisa, badala ya kusimama pale kama mwanadamu. Wewe Mungu kakufanikisha, kakupa kitu fulani, hata kama ni kwa mapambano yako, umefanya kazi zako, lakini pumzi ilikuwa sio ya kwako, ilikuwa ni ya Mungu. Kwa hiyo bado Mungu kakufanikisha. Usiseme tu Mungu alifanikisha mimi wakati mimi jambazi, mimi nimejishughulisha na mambo mimi nimeua, nimeua mimi, nimefanya hivi, nimefanya. Kwa unakuta unajisifu, nimefanikiwa sana. Usijue Mungu alikuwa analinda kapumzika kwako. Yawezekana iko siku utaweza kutubu na kumrudia Mungu na ujue kwamba Mungu yupo. Mwanadamu hivi ukipata mamilioni na mabilioni unanufaika nini? Yaani kwenye moyo wako yani unanufaika nini? Siku zote nimekuwa nikisema mimi na uwezo wa kuvaa chochote ninachotaka, yani kununua chochote ninachotaka, nikavaa chochote ninachotaka, yani vyovyote iwavyo. Yani na mimi naweza nikakimbizana humu, yani na mimi nikamiliki hata kagari ka aina fulani, nikiamua nikimbizane na miliki chochote ninachokitaka. Lakini kwa nini naamua kuishi hivi kawaida na vitu vingine kuanza kukabidhi kwa watu wengine kwamba hapana, wewe huna hiki, hebu shika hiki, hebu anzisha hiki, hebu wewe huna hiki, hebu fanya hivi, wewe fanya hivi. Lengo langu mimi mwanadamu niko duniani, sina kula na kunywa, basi kinachofuata niendelee kutenda wema kwa watu wengine, ili angalau hata watu wale wanufaike. Hata Biblia inazungumza kwamba usiache kutupa chakula chako kati ya watu 8 ama 7, ili baa na hujui mbele yako kuna baa gani litakalo kukuta. Kwa hiyo usiache kufanya wema kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Ni kutupa tupa tu, unaweka unaweka unaweka, sio ili waje wakupe, sio katika maumoja, kwa mtu wa aina yoyote, kwa sababu afadhali muungane na maskini ambaye hana chochote kuliko muungane na tajiri aliye na kila kitu, lakini moyoni mwake kamkataa Mungu. Hapana. Na kumkataa Mungu hatumkatai kwa sababu tunasema mimi Mungu simtaki. Matendo yako yale ambayo ukipata fedha, cha kwanza wewe unaenda kunywa mapombe, cha kwanza wewe unaenda kuzini, cha kwanza wewe unaenda kuua, cha kwanza unaenda kufanya nini? Yani hicho tu ndicho ambacho ni kibaya sana. Lakini ukifanikiwa, ukianza kuwanufaisha hata watu wengine, yani mafanikio ya uhalali, sio ya uharamia, ya uhalali. Ukipata hayo, basi wasaidie hata watu wengine, gusa gusa watu wawili, watatu, wanne, watano. Hiyo itakusaidia sana. Biblia inasema ukifanikiwa usinisahau mimi Bwana. Mafanikio ni hatua yoyote ile ambayo hukuwa nayo, lakini leo hii unaona kuna hatua fulani umekapiga katika kale uliko kapiga kale kakuweza kununua kilo 1 ya kitimoto na huku na madeni, na hutaki kufanya hutaki kujinyima ili ulipe madeni, unataka ujionyeshe kwa watu na stiki mdomoni kwamba na mimi na stiki, na huku una mafua ya madeni. Wanadamu, acheni kujilinganisha. Hii dunia unaweza ukaishi kwa usawa kabisa na ukawa vizuri na usiwe na deni na usiwe na chochote na wala usikimbizane na chochote na ukafanikiwa vizuri kabisa. Utakapofanikiwa usinisahau. Mungu ndivyo anavyozungumza. Mwanadamu, Uliomba sana ukasema mimi nikipata hii kazi nitakuwa ona yule alivyonijibu vibaya. Yaani mimi nikiingia ofisini nitakuwa najibu watu vizuri. Yaani nitakuwa najaribu jaribu kupambana ili angalau niongee vizuri. Unakuta umeingia sawa wewe ofisini ndo katili mara 10 yake. Afadhali hata yule aliyekupokea wewe alikupokea vibaya kuliko wewe uliyekaa ofisini. Kwa nigusi sana, lugha yako ni muhimu sana, maneno yako ni muhimu sana, roho yako ni muhimu sana. Alimadamu zikiwa njema, kwa sababu kama ni kufa wote tutakufa. Kama ni kufa haijalishi una miaka 70, ila utazeeka vibaya, yani utakufa ukiwa umezeeka na marana yote yako juu yako. Lakini kama mimi hapa leo hii, hata nikiondoka kwenye maisha haya kwa wakati kama huu, angalau nitaingia, kuna kitu nimekifanya duniani kidogo, angalau kuna kitu nimepambana pambana. Na wewe jinyime hivyo hivyo, usijiendekeze kufanya maovu, yani usijiendekeze na ukasema yanatushindaga. Inawezekana tu kabisa ukaishi katika ulimwengu huu huu ambao unakosea kosea ovyo, na wewe usikosee kosee ovyo, inawezekana. Ninaposema usikosee kosee ovyo, wewe rudi tu kwa Yesu. Yeye kuzungumza joka, mwana wa majoka, enyi wenye shingo ngumu, akina Stefano wanaongea hayo. Kwa unaposema usikosee kosee, usipelekee haya nayoyaongea kwamba mbona unaongea wewe lugha kali. Yale yanayoleta madhara kwa watu wengine, sio waovu. Waovu wanadhulika hata kama ukiongea kwa utaratibu, kusema jamani, acheni dhambi, alimadamu neno lako lina pumzi humo ndani ya Mungu, huyo mtu unamkera kupita maelezo. Tumebaki duniani hapa, kuna makundi mawili ya uovu basi na ya watu wa kutenda mema. Haya makundi hayatakuja kupatana mpaka Mungu mwenyewe aje avune. Kwa hiyo usikimbilie kumwaisha mwenzio, kumuondoa mwenzio, ukafikiri wewe ukibaki duniani utabaki, utakuwa umenawili, yani utajiachia, yani nitapata hata bilioni ngapi hizi, yani nitapata hata bilioni ngapi hizi, yani wamesema tu nikitekeleza jambo hili, mimi hela nitapata hizo, yani sijui, yani siamini, yani sijui nitanunua nini, nitanunua uwanja, nitanunua nini, siku hiyo yani unaanza kupitia na magari mtandaoni, nitanunua nini, gari gani hapa yani ambayo kali kuliko zote ili nionekane wa mjini. Hiyo gari itakuua, hiyo itakuua, haina kitu, utabaki mnyonge siku zote kwa hela za damu. We baki tu, tenda wema, nenda zako, shughulika, fanya wema, kaa katika utu. Hata kama hautapendwa, we shughulika na utu, jitahidi sana. Utakapofanikiwa, Biblia inasema utakapofanikiwa usinisahau. Sina maneno mengi, ila tafakari yako iwe hii: atakayekufa na miaka 20 na utakayekufa na miaka 70, ila atakayekufa na miaka 20 atakufa akiwa kama ametenda mema, atakufa akiwa ni mtu mzito sana kuliko utakayekufa ukiwa na miaka 80 alafu imechoka. Ukikumbuka historia yako yote, unaiona historia yangu inatisha tisha tu. We ndugu, sawa, asante.